Aliwa sana. Tutasema yale Mungu atakatuongoza. Wanani walikuwepo hapa wiki jana? Waliokuwepo wiki jana wamesahau, niliona mtu mmoja. Wengine wote hawakuwepo. Wakufikiria. Unajikuna ama unapandisha kidole? Usahau. Na wakasema sio sababu ni nani? Ni Mungu. Wiki jana tulienda na ujumbe gani? Usiangalie ulipoandika.
Kutengeneza au matengenezo.
Amen. Kutengeneza au matengenezo. Nahitaji watoto wawe kimya na ule mlango ufungwe. Mtu mmoja tusaidie kufunga ule mlango ule, aliyoko nje asiingie. Maana kuna wengine wakati wa kuimba tunafurahi, wakati wa neno watu wanatawanyika. Ina maana wao wanafurahi tu na kuimba, basi furaha yake inakomea hapo. Na Biblia inasema kwamba nyimbo na nini hazitoshi. Leo tuna vipindi viwili. Mzee alisema maneno hapo ya muhimu na ya busara katika wimbo wa vijana. Sitaenda huko kwa sababu ya muda ni mfinyo. Leo tunaenda ujumbe unasema kwamba, andika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unasema hivi, ngoja tuone ujumbe wa leo. Haleluya. Ujumbe wa leo unasema tena, sema tena. Ndio. Pana ushirika gani kati ya mpagani na aliyeokoka? Hiyo ndio tena yetu ya leo. Hale isambo beni ya mtu wa bobe na mtu watendwa niwe na woko. Unajua tulipoimba wimbo hapa Solomona, tukaimba mbingu zikifunguka na muamini nini Bwana. Kwenye masikio yangu nimeona kuna kipaji kiko humu, kama umekisikia, ambacho hiki kipaji tumekimisi sana, cha mpigaji ngoma. Nilisikia kama ilikuwa ni mimi napigwa, nikawa mpaka mimi nimeimba sana hapa. Ikaonekana kwamba nikipata ngoma nitamzidi waimbaji. Sema amen. Amen. Tukipata mpiga ngoma nitaimba sana. Na kweli nikipiga makofi hivi, hata kama nikipiga makofi na achana na wimbo, lakini nimepiga hivyo hivyo, nikawa nisikia kile kitu ambacho nimekimisi kinanichemsha. Sema amena. Amen. Kuna patano gani? Kuna maelewano gani kati ya waliokoka na asiyeokoka? Mtu mmoja tusaidie, inawezekana kabisa. Aliyeokoka ni mtu yuko aje kwanza?
Ambaye haiko kwenye mambo ya dunia.
Ambaye
Haiko kwenye mambo ya dunia.
sema kama umejiaminia. Nakwambia siku hizi tutahubiri, tutakuwa tunafundisha. Asiyeokoka ni mtu anaenda na mambo ya nini? Ya ulimwengu. Aliyeokoka haendani na mambo ya nini? Ya ulimwengu. Lakini watu tuko wapi? Sema amen. Hicho ndio kiini chetu. Tupo duniani, lakini wewe ambaye umemwamini Yesu, kuna mambo mengine utakuwa kama vile huyaoni, mambo mengine kama vile huyasikii, hata kama yanapendeza namna gani, kama hayaendani na wewe, hayo hauwezi kuyaona, hayo hauwezi kuyasikia, hayo hauwezi kujishughulisha nayo, hayo hauwezi kuyatamka. Kwa Yesu atuhurumie sana. Tena, pana ushirika gani kati ya mpagani na asiyeamini?
Na kanisa la leo ndio maana tunashindwa kuelewa waliookoka ni wanani na wapagani ni wanani, maana wote tumefanya nini? Tumeshirikiana na tuko sehemu moja. Nikisema hili, hata ndoa zetu, ndoa ya Mkristo inashindwa kueleweka, itafungwa kikanisa, wachungaji babelekane, wachungaji waapishe mama yake zikitoka hapa kwenda tuare washochola lolansi angabile nkile shito ama vile wakilo ndase modelo wa muziki, na watu bado wana hamu ya kucheza muziki sana, angao mimi na muziki manga na washoko kwa nusu nusu. Sasa muziki unapigwa ungongo mkuosu mchukuma chukuma muziki tembolela bela ngoma mwika bela ngoma yo iji we mwishina isabini betu balo lo bijiji ole saa sita icho chukuma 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 bi oi tembo okongo chukuma josi ibabacha mfano wa nyuki. Kanisani watu wanafunga ndoa, wachungaji wanashiriki kufunga ndoa. Inapoenda sasa ile ibada yao ya jioni, muumini ni mwanakwaya aliolewa, alioana ni mwanakwaya. Wakikuheshimu wataanza na wimbo wa kuingia nao wa dini, lakini watakwenda kumalizia sasa ni nyimbo za Rwambo, ni nyimbo za zile za Seven. Yaani unakuta mtu ameokoka lakini bado anachezea Seven kwenye ndoa. Hiyo ni ndoa halali kweli? Ni ndoa kabisa ya mtu ameokoka kabisa? Ni ndoa ya mtu kabisa ni halali kabisa mbele ya Mungu? Tena pana tofauti gani aliyeokoka na asiyeokoka? Ndio tofauti ya dunia hiyo. Kama hujatofautisha hivyo na hujaelewa umuhimu wa hivyo, haujaokoka. Sema amen. Haya ni mawe. Sasa mchungaji tutaka tuwe shamba. Huko duniani utakuwa mzuri, utakuwa mrembo, lakini uko ndani ya nani? Hakikisha haupelekwi na dunia. Tulikuwa kwenye ukumbi na nimerekodi mchungaji kwa sababu ya siri yangu. Ikawekwa wimbo ya muziki wanaopendeka sana kama ndio vizo kama ndio baze. Voisin. Mchungaji alisimama mzima mzima hapa Australia. Mzee ashilo ola muukumbi. Mzee afa mubula lakini yetu mine toto stress muziki yupo haja stress ya mchungaji. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma, huruma sana.
Usuko chifungendo watu ola hu. Una mina hela mimi chiriku tobola niwe ula tana okona. Na tufungira ho ni ove watenga ho. Bwana aturumie sana. Towatenga. Kuna miziki na rumba nzuri za Wakristo. Pakupiga rumba changene kabisa. Cha imina. Imina mwana ombe lakini miziki no yo tanena mbaki echo we mbaki mwe mali. Tuliingia kwenye ibada fulani kule, sijui tuseme ilikuwa ni pefe. Madhabahuni wapiga vyombo dread. Mpiga gita kofia. Tuko kwa Mungu, tuko kwa mkabale, tuko wapi chango cha mato? Kimbilikiti. Mpaka ndo asemaga. Yaani unakuta kuelewa hata dunia, yaani hata mtu akiingia kanisani leo, tuko kanisani, tuko kwa nani? Ni kanisa tena ibada ya Jumapili tena pana nini? Ushirika gani kati aliyeokoka na asiyeokoka? Tuonyeshe mwenendo wetu kama kweli tumeokoka. Matendo yetu yatutafasirie, mienendo yetu ionekane, pendeza, lakini usiige dunia. Unajua watu wanavutwa na dunia. Paulo kwa Wafilipi akasema hivi, na hesabu mambo yote mazuri ya dunia kuwa hasara kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Sema amen. Amen. Ndio kuokoka. Kuhesabu mambo na matamu matamu kwa ajili ya dunia, ya kucheza cheza, ya kuweka weka madred.
Mimi nasema wa kanisa wangu sitaki dread. Sema amen. Madread ni watu wa kuvuta bangi. Asilia ndio saini yao. Kuvuta bangi wanaweka nini? Dread. Ya Bob Marley ndio alikuwa anaweka dread. Na mtoto wako mwambie usiweke dread. Yaani ndio ndio ushinde mshinde. Kuna tofauti gani na wewe ambao ni mzima na kichaa? Kichaa ndio afanye nini? Huwa hahusiki na nywele kichaa. Lakini mtu mzima ambaye ana akili lazima ahusike na nywele zake, ndio kuna usafi, kuna usafi. Sema amena. Ndio Biblia. Mimi sitakupembeleza sana ili wewe upotee. Na kupiga nyundo nyooke kama mimi nilivyonyooka. Anasema sema tasometa. Tasometa wetita tenta no sana kunu kunu. Wakorinto wa pili sura ya 14, sura ya 6 mstari wa 14. Napenda kusoma na vijana na wasichana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto asoma hani Wakorinto wa pili sura ya 6 aya 14 mpaka 18.
Wakorintho wa pili
Soma na Mungu akubariki kwa sauti kubwa.
Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia 14 mpaka 18 inasema, msifungiwe nira
Aha. Ndio. Twende baba. Msifungwe nira pamoja na wasioamini
pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa,
kwa jinsi isivyo sawa sawa.
kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani
Tena pana nini
kati ya Kristo na Beliari?
kati ya Kristo na Beliali ambaye ni shetani? Twende.
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Au yeye aminie ana sehemu gani na asiyeamini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Tena kuna mapatano gani kati ya hekalu na Mungu na sanamu ya kuchongwa?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana haleluya, ni tena tena tena, ni tena tena.
Tena.
Watoto wetu ambao tunaimba nao kanisani anakwenda kuwa modo wa kudanse kusherehe. Ni angato wa dance na wakati tushi dance leo belea. Kwani ni yale tushi chishi dance na oni tushi dance. Kimya kima yao. Sema amen. Bachule Kongo bale bangana. Kongo Kongo bachule Kongo. Mama na mbwa butula ono. Wala butula njira pa kwa tamisai. Wala bachule Kongo na taka wa. Mtu saidie mali yake chala mbele timu momona chama kile kitu timu babili ba mtu zango saidia. Mali yake chala ala Kongo ala timu babili chole wa ole wa ko timu babili. Usenga mse amumina mziki upujumu yeta baka ngui mina mziki. Amujiachia ta ija ta boni mse asiaje asile mya akondero wala turumie. Mse ke myede iyo jijo dobele. Amati bibe mawan. Amia ashimolola meso na meso ntemo tewe ashimushima muange. Baba sola kwanga tu selengano. Baba sola makonde selengano sasa turumie. Wanatoa aibu na tilo. Wanaweka makeup ya kutoa tilo. Weka turumie. Somo letu ni ndefu sana lakini kwa sababu ya muda siku nyingine wazee watanipa tuseme. Tunataka tuambie watu ukweli. Biblia inasema tutakuambia ukweli ili upate uhuru. Ukweli ndio utakutoa uhuru. Uchukie ine lakini ukweli ni wose. Papa kusimama pale. Ye, yeah. Kuna leo ni mwana ya pika huko. Sawa.
Ayo mwamodo. Bino bamolela wewe. Ni ba ni to chiminya mo. Baba, andiko lako ambalo litakalo kusaidia uwapoteze wale wote ambao watakushawishi tena kurudi kule, ndio utakuwa umepata faida ya kuokoka. Sema amen. Amen. Baba, hebu mimi naomba mbona maklipu make. Tatizo ni hivi, unapofanya kitu katika utandawazi usifikiri kwamba uonekane. TikTok watu wanajichafua ajabu, wasagalo gani kanisa mtu angu kuchafua TikTok, na wanawake ndio wanaongoza kuchafua TikTok. Baachana na kama tulikuwa sisi kone. Mama ndo anashauri familia. Muda wa masaa 12 mama anakaa na mwanaye na familia masaa yote, iwe Afrika iwe Ulaya. Baba ni mtafutaji. Sasa wewe mama ndiyo TikTok inakusumbua wewe, ndio unapanda panda ku TikTok ili upate tu viewers. Baada ya kupata viewers kuna nini? Sasa mtu aweze ya kimnino ili tu apate viewers. Sasa tume sana. Tena kuna nini? Tofauti gani yanayokoka na asiyokoka? Mama, sio unapendeza. Sasa unataka nini tena? Usionyeshe kuna mtu apendaye kuonekana kwenye mtandao, lakini utamuona kwenye mariaji. Wale batukia bani mwana aru mariaji sanga. Wewe unaona kina mama naona tolea wewe ndio sanga. Bwana turumie sana. Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Hakuna mshamba, mshamba ni yule ambaye hajaokoka. Ndio mshamba. Lakini aliyeko ndani ya Yesu ndio anasema msilimu. Mtu ambaye kamili ame lugha zote zinaishaisha kwa nataka kwenda haraka haraka. Mtu aselemuka, kuseremuka yako au kuseremuka wewe. Wale watu waseremuka tu ngoma osa kabisa. Ato ni maosa. Kuna tofauti gani? Emile, shuka na maandiko.
Hapo hapo.
Hapana, Wakorintho wa kwanza sura ya 15:31.
Wakorintho wa kwanza
15:31.
Wakorintho wa kwanza 15
31. Soma.
Inasema hivi.
Sema baba.
Naam, ndugu,
Naam, ndugu,
kwa huku kujisifu kwangu
usijisifu kwa sababu tu ya kumwamini Mungu Ehe, katika Kristo ndiyo
niliko nako juu yenu katika Kristo Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ninakufa kila siku. Sema amen. Amen. Kila siku watu wanakufa. Unajua tunasema patano. Patano ni lile unalolifanya bila kujua, na kuna patano unalifanya bila umeshafanya nini, unalifahamu. Tutenganishwe, tujulikane, tufahamike. Petro aliambiwa hata sema yako, hata tembea yako inaonyesha wewe ni mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu. Amini Yesu na uokoke. Hatuwezi kuweka kanisa kama kichaka. Siku moja nimesema kanisa asio kichaka, kanisa ni takatifu. Na mtu anajifunza kwa baba yake, mtu anajifunza kwa mama yake. Sema amen. Amen. Baba yako anavala vizuri, wewe unajiachia. Baba yako tena taikyo takisemelecha. Hivi eh? Na wewe mwa osamienda o. Mwa osamienda o. Oya ni mienda yangana. Tango osamienda ile hayangana. Kuvaa kunaheshimisha mtu na kuvaa kunadharaulisha nani? Mtu. Heshima ya mtu ni kuvaa. Ndio nakwambia ulale mzuri. Lakini usimu wa kwata wewe watoto ula bila konjo. Kuna nguo za malaya.
Na kuna nguo za heshima na kuna nguo za mwanamke. Sema amen. Sasa aliyeokoka nguo za malaya anazivaa. Osanga isu angi isu jipe angi ekimno. Sasa ile vitu sanga na akashi kwa kutano nge bino. Bwana Yesu aturumie sana. Ole yelo tu wale alonge tu wa kushona vitu. Twale hapa tuwamone. Hayo hiyo biashara yako naifanya. Biashara ya mtandaoni. TikTok imeharibu watu na wachungaji. Tuliona mchungaji mmoja na yeye ametoka kwenye TikTok. Hii ule ndi mchungaji ule. Ule ndi mchungaji wa TikTok. Sasa angaza ushumanja bino. Shumutia bino TikTok wala kumina nake. Ndio wike tena akashi anda na TikTok. Asikiwa kule wiki. Tuko tumesimamia madhabahu kwa sababu watu watuige. Watu watufanane. Sisi tunamfanana Yesu. Tunafanana Yesu, tumechagua kwenda kwa Yesu na tunaachana mambo yote ambayo ni mazuri kuwa hasara. Tuyaache mambo yote kuwa hasara kwa sababu tumempenda Yesu na mambo yake. Biblia inasema hivi, chagua leo. Mbele yako kuna uzima na mauti. Chagua uzima ili upone. Sema amen. Patano. Patano za bongo. Mapatano. Unapatana. Ulipatana wewe. Hakuna hiyo. Tunaenda haraka. Neno lingine. Tusishiriki. Acha kushiriki dhambi. Vitu viko vya mingi. Emile 5:11 Efeso
Pesa. Efeso 5.
11. Sauti kubwa.
Efeso 5:11 inasema, wala msishirikiane
11. Wala msishirikiane na matendo fa.
na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee.
Basi usanga muntu amwe mwana mwitu mwana atumie badali keme ya mwana ili yake kwa tabi. Tena mwana ili yake kwa tabi. Ya yake kwa tabi olo busa olo nyache omboka ngwa tabi ana omboka kwa tabi o balanga nsengo le eu. Ndakujiachia kabisa yeye iba wose wose mzima mzima. Bwana Yesu aturumie. Yake kwata. Yake kwata. Oh, kwata na bungia. Atakuvaa. Iwatangana kama musuku jutangana kala siti ala ba mubata bata. Ala bata ba bata bata la siti ala. Sango mwana kashetani mndabila we rubulaya ye. Ibulaya ye. Aya kile ya lolo. Zete na sasa turumie. Tena pana patano gani? Mungu alitenganisha. Kambini nilifundisha neno nasema kwamba mwanamke ni wa kupendeza. Na siku moja nitawafundisha hapa. Asili ya mwanamke ni kupendeza. Hizi nywele akina mama wanageuza geuza sio leo, hata Biblia iko. Sema amen. Nitakupa na andiko. Ndio maana wanageuza geuza, sasa balume anebo usangane basi mugaru. Yana ka yoshingwa. Yobe acha yoshingwa, yocha yoshingwa, yocha yoshingwa, yobe kwa yoshingwa. Bere watu sasa sabo. Mwa bere wose fole. Usa kwa mabu ibaki soja ai. Wani machi makushi yote ai. Kisha bese kwa bara shikalo mushingo. Bwana saturni. Ndio maendeleo. Tutenganishe mwanamke na mwanaume. Anastahili kusukwa ni mwanaume. Eh? Eh? Mwanaume. Eh? Tusoka la Biblia. Mbona mnakatala tena? Eh? Ah. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe anastahili kusukwa ni nani? Amen. Huwa akashipendeza. Sisi wengine sura yetu ni ile ambayo ilikutana na shetani tukagawana sura kidogo. Lakini naifurahia.
Sema amen. Tukutana na shetani wakati nimezaliwa kwa mzuri. Shetani akanipitia hiyo akanigeuza sura yake. Nilikuwa mzuri sana. Watu walikuwa wananihadisia. Ni vile wamkero matu vile wamkende kabisa wa choro. Kitu pia mpaka karuka na yeye sasa ngana shetani no ma mikomo. Sura kageuka. Jamani, nikasema tufanye nini? Tugeuke. Hakuna patano ya mwanaume kwenda kuwekwa mahereni. Tupika yetu ala mbele betu. Kiko misho chicho. Kile alo ngichirusu kweki alo. Uko wapi? Usaka ola machana mahereni. Ngombiana mahereni. Wewe wote mahereni. Hakuna tofauti. Ndio Biblia hii. Kuna tofauti. Mungu si mpumbavu kuweka mwanamke na maziwa. Mshimeze mabele ne mule mbaga mwashipendeze byangine. Tutaenda kuwafanyia maziwa wale wote ambao wanataka kuwa kama wanawake. Kuna mtu mmoja anafanya comedy anaweka na yeye ndevu mwanamke, mlimuonaga? Tunafuatia vitu vingine, mwanamke naye anaweka ndevu. Lakini kuna watu ambao na mandevu. Ila kupata mwanamke ambaye ana upara, labda atakuwa wanawake 10,000 au milioni 1 tutapata mwanamke ambaye ana upara kama wa kwangu. Mfanye na upara na. Eh? Hakuna. Tumwa bana. Mwashote na hii maendeleo. Kuna patano gani? Mwanamke akiwa na upara mtu mumango ile kakicha. Lakini kamili tunaona mama mmoja kwa sababu alikuwa na madhaifu ya sijui alikuwa aligonjwa nini mwanamke mmoja. Eh? Aha, ni tatizo eh? Lakini sio asilia. Kumbe na mwanaume usifanye vitu ambavyo si asilia yako. Mombango gonjwa. Na balombiana nenu. Sema amen. Amen. Mimi nakwambia ukweli. Tuko Bulaya nakwambia ukweli. Lakini sikutishi, maana wanasema wanatutisha. Na kuambia Biblia inachosema. Twende kwa haraka tumalizie somo kwa sababu na vitu vingi hapo nyuma. Sasa utasoma kwa nyumba yako Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16. Hiyo utasomea kwa nyumba. Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16. Hiyo utasoma kwa nyumba. Tumalizie na tufanye nini sasa? Kutoka katika mapatano yasiyofaa, tufanye nini? Tuonyeshe nini kanisa limekomaa? Tutenganishwe aje ili tuonekane sisi ni Wakristo ambaye hatupelekwi na upepo? Mama, sasa na wewe tukikuweka ndevu utakuwa mzuri. Eti mama yangu. Haitakuwa. Tufanye nini? Soma Wafilipi ile sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 13:17 Wafilipi
Filipi
17. Usome kwa sauti kubwa. 17.
3:17 inasema, ndugu zangu, mnifuate mimi,
Ndugu zangu, mnifuate mimi.
mkawatazame wao,
Mkatazame, huyo ni Paulo.
mkawatazame wao waendao kufuata mfano niliowapa nyinyi.
Mtazame waendao wakufuata mfano niliowapa nyinyi. Sema amen. Shuka.
Maana wengi huenenda
Maana wengi huenenda
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata
ambayo niwaambieni. Aha. Na sasa hata kwa machozi. Batu wamolela ngale. Usanga mbocha amolila. Mbocha tena nalembela bake bana. Bana wamua bukweli. Bana bichungwao. Ina bantu shija ngolo butabili. Mbocha au sale. Mwatela stress chocho tishi yakana. Echo yakana chamanga. Wewe tu nyumba chipanga, mwana naka obe stress, bangi obe stress, osi wao. Utakufa kabla wakati. Hata Kwa machozi. Paulo anawaambia watu hata kwa machozi, watu wa Filipi, kwamba mtazame mimi ninavyoendeleza Injili. Paulo alikuwa nani kwanza? Paulo alikuwa mtesi wa kanisa, mwanasheria, msomi wa wasomi. Alikuwa analiuzi kanisa na kutesa kanisa. Sema amen. Ukiangalia Matendo sura ya 9 na ya 10, alikutana na anaitwa Chikiza, akaangushwa chini Paulo na nguvu yake yote. Ndani ya macho ya Paulo kulitoka magamba, na baada ya kutoka magamba Paulo akaonekana sasa ni Paulo wa kuchapa Injili. Sema amen. Yale yasiyompendeza Mungu yatowe, yale yasiyofanana na Mungu yatowe, ili uwe pamoja na Mungu. Shuka pale mstari unaofuata.
Na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Ehe, yote anayefanya hayo umeona tu Mungu, yaani wewe ushikiki kabisa, unageuza vitu vya Mungu, unageuza mambo ya dunia kuwa yako. Paulo anakuambia hivi, anatenda hata kwa machozi. Ehe, shuka.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wa watu wao wasiosikia Injili. Asante bado tatu. Mwisho wao watu kama hao ni nini? Uharibifu. Ehe.
Mungu wao ni tumbo.
Mungu wao ni tumbo. Yaani ola sherehe ya bala watu bali. Bala basubikiwa babi bamodo, bala basubikiwa babi ngebi ngebi bayilia no sinisola. Ole bituwa sola ni wewe vile mpaka molo tushio mina sasa. Usanga watu wa mumina, usanga mtu hata bika kama mai. Mungu wake ni nini? Lakini Mungu wetu ni uzima wa nini? Wa milele. Baba, kuna maisha baada ya haya. Ndio watu waamini ochi. Ni vivyo. Ndio ochi muisha kama maana mtu wao. Mimi nakwambia mfano ambao kwa halali. Anga ochi chimo mwana anapoamini kile chile la chiolo la o la China. Kumbe kuna maisha ya hapo ya baadaye. Na hayo tunayalenga sisi uyapate uzima wa milele. Sema amen. Amen. Kuna nini mapatano gani? Shuka pale chini tumalizie ujumbe wetu.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Aha. Ndio. Amen. Haya. Kuna nyingine aya pale chini?
Sioni.
Zimeisha? Asante sana. Hukuko? Lakini tumesema, unasema tumesahau. Hebu kwanza angalia sura ile ya mstari ule wa 8. Ile wa tumeanza Wakorintho wa pili ile 6 aya ile mstari wake wa 10 na mstari wa 18. Wa 17.
Wakorintho wa pili
17, angalia mstari wa 17 nasema nini? 6:17.
6:17. 6:17 inasema, kwa hiyo
Wa Korinto wa pili 6:17.
wa kwanza wa pili.
Tokeni kati yao,
Tokeni kati yao.
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Haleluya. Asante. Tena kuna utofauti gani? Baada ya ule utofauti, sisi ambao tumemchagua Mungu, tumemchagua Yesu, tutoke kati ya wale wasioamini. Tuko duniani, tunaishi duniani, tunakula bukali si wote, lakini tutoke kati ya wale wasiofanya nini? Wasioamini. Ibadilishwa, itenganishwa. Nde kambi atenganishwa, kambi ya OG na baba natoke tutatenganishwa vivyo. Sema amen. Kumbe kuna original ya watu wa Mungu wanaishi duniani, endapo wako duniani, kwa sababu wametoka, wametenganishwa na watu wa ulimwengu. Wanaishi duniani lakini hawayafuati mambo ya dunia. Hatutaishi duniani kama tuko mbinguni.
Ili upate mtihani utakuwa duniani kama ni byangene amise ya Bulaya aba papa ba Bulaya lakini mbe mesu ni kwa sababu ya neno la Mungu mimi natoka kati yao. Kwa sababu ya neno ya Mungu mimi nimetengwa na wao. Sema amen. Uyahesabu mambo mazuri ya dunia hii kuwa hasara kwa ajili ya faida ya Yesu. Hiyo ndio faida kwangu. Uyahesabu mambo mazuri. Yaani vikiwa bana ndio napendeza opendeze mwingine na beni na abecha. Nafikiri vitu vilikuwa vya mingi. Vitu vilikuwa vya mingi. Muda umekuwa mdogo. Ambaye amesikia Roho anasema nini? Aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anafanya nini? Anaambia makanisa. Leo Mwenda amekwambia utenganishwe, utoke kati yao ili uwe pamoja na Mungu. Uachie ulimwengu uende na ulimwengu. Angabo wangoko umogote ase alos. Jamani, mimi nasikitika sana. Kufika hapa kuna dhehebu nilianza kusali. Nilikuta mwimbaji papa mmoja alikuwa anaimbaka. Ule bwana alikuwa akiimba, mbele kwa watu wengi baba kina tarai kiimba. Alimtoka mbali bo. Asio kemba kyo bwana. Alipo lolewe. Lakini luzumu luzumu kwa heke modele na ake ibe ale modo na kwa maharusi. Ashi mpika ile ulikwe Mungu. Karama ya Mungu haina nini? Haina macho. Ona bana ekabe yangeni yubili au ya kila etu. Lakini onakwela ila karama tijo okwa. Okemba ubili lakini ono wawachana na njira ya Mungu. Nanga wachana na njira ya Mungu ele ole o eke. Bile byangene tuikiwo tuachana na isi. Tusake isi, tule isi, tusake mtabia cha isi ili tushikana abecha tuapate watu uzima na abecha twele likambo. Amen.